He, kwa hiyo hiyo nazi naenda kuivunja saa ngapi?
Che, chechema, cheche, chechema. Dawa zangu mimi zinafanya kazi mchana tu. Utaenda kuvunja nazi mchana kweupe.
He, mganga, mchana kabisa kweupe. Hakuna mtu atakayeniona. Je, nikifumaniwa?
Kama unataka kufanikiwa dada, usiogope chochote. Narudia maelekezo ya mwisho. Kama upo tayari dada, utaenda kufanya hivi ninavyokwambia. Fika kwenye nyumba ambayo umeiuza, ambayo umemuuzia shemeji yako, nje kibarazani, pasua hiyo nazi. Kuna maneno nitakufundisha hapa namna ya kuongea kabla hujapasua hiyo nazi. Halafu hakikisha hakuna mtu yeyote anayekuona wakati unapasua hiyo nazi. Ukifanya hivyo utafanikiwa. Narudia kwenye jambo moja la muhimu hapo. Hakikisha wakati unaipasua hiyo nazi hakuna mtu yoyote anayekuona.
Sawa mganga, mimi nipo tayari. Niambie hayo maneno ambayo natakiwa nikayaongee kabla sijavunja hiyo nazi.
Nisikilize kwa makini dada. Ukifika eneo husika, kwanza utaimba. Utaimba che che chechema, cheche chechema mara mbili. Baada ya kumaliza kuimba, utachukua nazi yako na kuanza kunuia haya maneno. Utasema, mizimu ya Kongole, naomba hizi mali zirudi kwangu. Kisha utapasua hiyo nazi. Lakini hakikisha wakati unafanya tukio la kupasua nazi, mtu yoyote hakuoni.
Hilo zoezi ni gumu kwa mchana, bora ingekuwa usiku. Lakini sio mbaya, nitajitahidi kufanya hivyo.
Kama umekubali, ngoja nikupatie dawa dada, ukafanye hilo zoezi mchana kabla jua halijazama.
Mama, siku zote tunafanya hisani kwa watu ambao wanaeleweka. Zuwena haeleweki, anaweza akawabadilika muda wowote yule. Ndio maana nimeamua tu kumkataa asiishi hapa, arudi tu kijijini kwao. Hata mimi sipo radhi kumruhusu Zuwena aje aishi hapa, kwa sababu hapa penyewe sisi tumewekwa tu, ni nyumba ya mtu hii. Tusije tukafukuzwa hapa tukakosa pa kwenda. Mwenzangu, asije akaja mtu hapa akatuharibia maisha, tukaonekana sisi wote hapa ndani hatufai kwa sababu ya mtu mmoja. Acha tu atangetange na dunia, kwa sababu ameyachezea mwenyewe maisha.
Kichuna, mbona wabadilika hivyo?
Sasa we Zumbe, ulikuwa unataka mimi niweje kwa mfano?
Huu mguu nilikuwa nakufuata wewe, twende kilabuni tukanywe pombe.
Ukome we babu, mimi pombe nimeacha. Na pia usithubutu kunitembelea nyumbani kwangu, maana mimi mwenzako ni mke wa mtu, utapigwa KO na mzee Makoti wewe.
Kwa hiyo Kichuna waniacha mie waenda kwa Makoti, si ndio?
Yaani kwanza wewe umenikela sana, umenikataa mbele ya mchepuko. Sasa hivi unaniambia eti umeniacha mimi unaenda kwa Makoti. Ndiyo, Makoti ndio chaguo langu kwa sasa. Acha nimpende. Mimi ni mke wa mtu, sitaki mazoea. Acha niwahi sokoni nikanunue vyakula nimpikie mume wangu mzee Makoti. We pita hivi, nenda huko kilabuni ukanywe pombe. Katafute walevi wenzako, mimi sio mlevi sasa hivi. Wewe si Zuwena wewe, au nimekufananisha? Hujanifananisha wala nini, ndo mimi Zuwena. He, kulikoni? Sura mbona imekukakamaa hivyo kama muuza ukwaju? Alafu sasa hivi unakuja mwenyewe sokoni. Wewe si ulikuwa unaletewa vyakula nyumbani wewe kama malkia. Nimefilisika, lakini najua chanzo cha matatizo yangu mimi ni wewe na James. Sasa kwa taarifa yenu, nishaanza kuwatengenezea kibomu kwa mganga, mtanikoma. Wewe mtu mzima atishiwi nyau, nenda karoge, mimi sikuogopi hata kidogo. Umefilisika mwenyewe kwa ujinga wako, unataka kututisha sisi? Nikwambie tu, nenda kaoge maji ya bahari ya Shamu na Hindi, kuturoga sisi sahau. Mama, ile nyumba aliyokuwa naishi Zuwena nimeinunua mimi. Saa hizi ndo nimehamia hapo, naishi na mke wangu. Hongera sana mwanangu, kuichukua ile nyumba kwenye mikono ya mwanaharamu umefanya jambo la msingi sana na kupongeza, japo umetumia pesa.
Asante sana mama, mi mwenyewe najisikia furaha sana kurudi katika ile nyumba kwa sababu najua ile nyumba ina baraka nyingi sana.
Hakika pale kuna baraka nyingi sana. Mimi nizidi kukuombea tu mwanangu ufanikiwe.
Jamani, nimeamua niwarudishe kwenye hii kampuni kwa sababu najua nyie ndio watu ambao mna uzoefu wa kazi za hapa ndani, na pia nilisikia tetesi za wizi kwenye hii kampuni, lakini najua kipindi kile kampuni ilikuwa inasimamiwa na mtu mzembe. Kweli kabisa meneja, kipindi kile sisi tulikuwa hatupati mshahara wetu, ndio maana tukaamua tupige tukio, lakini sisi tukuahidi tu kwamba tutafanya kazi kwa bidii kama mshahara utakuwa ni mzuri. Msijali vijana wangu, mimi nitawapa mshahara wenu kwa wakati, na pia nitawarudisha hapa vijana wangu wawili, Josefu na James, kuja kufanya usimamizi wa hii kampuni. Che che chechema cheche, mizimu ya kongole. We mchawi, unaroga mchana kweupe. Ndugu wapendwa watazamaji, naomba mnisikilize kidogo. Hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Gusa hayo maandishi kisha uweke alama ya kengele.